Unahitaji akili iwe na ujuzi usioondosheka ambao utakaa nao mpaka utakapoingia kaburini. Kwa hiyo kwa nusu saa tumkaribishe Musa atupitishe kwenye biashara mtandaoni, kwa sababu tunakwenda kuwa wafanya biashara, na wewe mwenye biashara yako baba una vifaa vizuri sana vya ujenzi, lakini hakuna anayekujua. Tunataka wakujue kwamba upo. Na akihitaji anakupigia tu simu, unampelekea, analipa usafiri, biashara imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nitakaa niwe mwanafunzi mpole nisikilize, kwa sababu na mimi nahitaji kupeleka biashara zangu mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye huduma unahitaji kupeleka huduma yako mtandaoni. Siku hizi dunia ni kijiji na kila kitu maisha yako hapa. Amen. Basi karibu Musa kwa ajili ya mada hiyo. Tutatumia nusu saa, wapendwa, kwa msio na wasiwasi, tutamanage vizuri muda na Bwana atatusaidia, tutakava ratiba yetu kama tulivyopanga. Amen.
Bwana, sasa hivi maisha yamehamia mtandaoni, na tukisema maisha yamehamia mtandaoni, asilimia kubwa ya watu na ambao unaona wanakutana kawaida katika hizi sehemu za ukutania, labda katika migahawa, katika pale tofauti tofauti, possibility ya watu wale kuanza kufahamiana mtandaoni inakuwa ni kubwa sana. Hata mwenyewe leo, hata mimi mwenyewe kuwa hapa leo bila mitandao nisingekuwepo, kwa sababu hata nisingefahamika na kuweza kupewa nafasi ya kuweza kufika hapa. Kwa hiyo leo tutaangalia kiujumla ni kwa namna gani ambavyo wewe mjasiriamali, kwa sababu na imani humu tunalenga kuweza kuongea na wajasiriamali wa aina tofauti tofauti. Kipindi kilichopita dada Nato aliweza kuintroduce kwamba tutajifunza digital marketing, lakini kwa bahati mbaya naona kama design fulani ni kitu na ambacho kwa namna moja ama nyingine kuna baadhi ya kuweza kuelewa nini maana ya digital marketing. Kwa hiyo nitaweza kutoa hiyo intro ndogo kwa ajili ya digital marketing, kisha baada hapo tutaweza kuangalia kiundani namna gani ambavyo wewe mfanyabiashara au kijana unaweza kutumia mtandao kwa ajili ya kuweza kujinufaisha, kwa sababu kuna mtu na ambaye anatumia mitandao kwa ajili ya kuweza kujiajiri, kuna mtu na ambaye anatumia mtandao kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara zake. Unajua wakati mwingine mtajaribu kujiuliza hivi, naweza nikatumiaje mitandao kuweza kujiingizia kipato? Kwa hiyo kuna njia hizo, unaweza ukawa unauza ujuzi wako kama jinsi ninavyofanya na kuwa nafundisha na kuweza kutatua changamoto mbalimbali za kuweza kufanya biashara mtandaoni. Basi kupitia shughuli hiyo watu wanakuwa wanakutafuta, unakuwa unawasaidia. Au kama una ujuzi labda wa kutengeneza kitu, ujuzi wa kujenga, ujuzi chochote kile ambacho unaweza kukifanya vizuri, kuna uwezekano wa kuweza kujitangaza mtandaoni na watu wakakutafuta. Kwa sababu sasa hivi bwana, zile zama za kusema kwamba bwana usikae ndani, toka ndani, nenda nje, kazunguke zunguke utafute kazi. I say sasa hivi tafuta sehemu palipotulia, then simu yako ile kae na chaji, iwe na bando, alafu ingia mtandaoni, onyesha ule ujuzi ulionao. Kupitia njia hiyo utaweza kukutana na watu sahihi. Wakati mwingine kuna watu ambao unakutana wanakimbizana na CV, CV huku CV kule. Ukitaka njia nyepesi ya kuweza kupata kazi au ajira, ingia mtandaoni, onyesha kile ambacho unaweza kukifanya. Watakutafuta watu, watakaa mezani na watu ambao kufikiria hata kama unaweza kukutana nao hata siku moja. Ni kitu ambacho kimenitokea mpaka leo. Kwa hiyo njia nyepesi ya kuweza kufikia malengo, naweza nikasema shortcut ya sasa hivi iliyopo ni mtandao. Unaweza kuweza kuingia mtandaoni ukatumia mtandao vizuri, basi moja kwa moja kuna uwezekano wa kuweza kupata vitu vingi na vikubwa zaidi. Kwa lugha nyepesi tunapozungumzia digital marketing ni taaluma ya kuweza kutafuta masoko na kuuza bidhaa au huduma kwa njia ya mtandao. Kwa unapokuwa unatumia mtandao kuweza kuuza ile huduma au bidhaa, tunasema unafanya digital marketing. Kwa hiyo ile taaluma ya kuweza kutafuta masoko na kuuza bidhaa au huduma kwa njia ya mtandao, pale unapokuwa unafanya digital marketing. Kwa lugha nyepesi ni utafutaji wa masoko mtandaoni, ndio lugha nyepesi, utafutaji wa masoko mtandaoni. Sasa kuna vipengele vyake vipo, hatutoangalia vipengele vyote kwa sababu digital marketing ni pana, hatuwezi kumaliza ndani ya nusu saa wala lisali moja. Hii ni course na unaweza kusoma almost miezi 3 mpaka miezi 6, mpaka wakati mwingine mpaka mwaka kama unataka kuwa professional kabisa. Kwa hiyo tutaangalia baadhi ya vipengele ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikawafaa Kwa upande wenu kuweza kuwapush, kuweza kuwasogeza. Kwa hiyo katika upande wa digital marketing tuna vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza tuna kipengele cha content marketing. Nazungumzia content marketing ni matumizi ya maudhui katika kutafuta masoko. Na maudhui yanaweza akawa labda ni unakuwa unaandika labda kama ni makala, unatengeneza video, au kama una design picture zako za matangazo au za vitu ambavyo unavifanya, au kuweza kuonyesha kile kitu na ambacho wewe kwa namna moja ama nyingine una uwezo wa kuweza kukifanya. Kwa hiyo kupitia kutengeneza kama ni picture, video au kuweza kuandika makala, basi kile kitu unaweza ukakitumia kuweza kutafutia wateja. Napokuwa nakaa na kuweza kuandika makala kuweza kuhusu kitu fulani ambacho kitakuja kuwanufaisha watu fulani moja kwa moja, wale watu kwa namna moja ama nyingine watakaohitaji kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na kitu kile wanaweza kuweza kutafuta. Kwa unakuta ni njia fulani hivi ambayo unatumia video, unatumia makala, lakini target yake kubwa inakuja kuingia katika lengo la kuelimisha, kwamba nakuwa nawaelimisha watu, lakini kupitia kuelimisha watu nyuma ya pazia lengo langu ni kuweza kuwashawishi ninyi muweze kunitafuta mimi ili kesho na kesho kutwa niweze kuwauzia huduma yangu mimi. Sijui kama nakuwa naeleweka hapo, kwamba nakuwa nawekea kama chambo fulani nawatengenezea kama ni elimu, kama ni videos, kama ni makala, then makala nawapa kuweza kupitia mitandao katika platform tofauti tofauti. Baada ya pale wale ambao wanapitia watakaopenda na kuwa wanakutafuta kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo njia hiyo ya utafutaji wa masoko tunakuja kuita content marketing. Tutakuja kuiangalia kiundani zaidi namna ambavyo inafanya kazi pia. Lakini tuna njia ya pili ni email marketing. Hii sasa ni kwa njia ya email. Sasa unajua biashara pia zinatofautiana mtandaoni. Kuna zile biashara ambazo aina ya wateja wake kuanzia level ya elimu ya wateja ambao biashara inawalenga, lakini pia ule ufahamu wao kwa ujumla, uzoefu wao, changamoto zao na sehemu walipo, pia kwa namna moja ama nyingine nakuja kuchangia kuweza kutumia njia fulani kutegemeana. Ikiwa na maana kwamba napokuja kuzungumzia email marketing moja kwa moja tayari nishafahamu watu wangu bwana, na watu ambao nikituma email kuna uwezekano kuweza kufungua. Kibongo bongo bwana, changamoto ya kuweza kufanya email marketing inakuwa kidogo bado, ingawa kuna baadhi ya watu ambao wanaitumia, lakini kwa sasa hivi kufanya biashara mdogo kuweza kutumia email marketing unakuta wakati mwingine hata katika taasisi zetu, baadhi ya taasisi zetu hizo unaweza ukashangaa umetuma email leo kuja kujibiwa sio leo sio kesho, mpaka upige simu au tume message kawaida. Kwa hiyo unakuta unaangalia na aina ya biashara yako, unaangalia ni njia gani ambayo inakufaa, then unakuwa unatumia njia ile kuweza kutangaza biashara yako. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha pili cha digital marketing. Kipengele cha tatu ni matumizi ya mitandao ya kijamii au tunaita social media marketing. Matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni njia ambayo imezoeleka na ndio inayotumika sana. Kama unakuta kupitia mitandao ya kijamii unatangaza biashara yako, unatangaza huduma yako, unatangaza bidhaa, watu wanaweza kuona na mwisho wa siku kuweza kutafuta, kuweza kuhitaji au kuweza kununua moja kwa moja. Hiyo njia tunakuja kuita social media marketing, na ndio njia ambayo tutaiangalia, ndio njia tutakayoelekezana, kwa sababu ni njia ambayo mpaka sasa hivi kwetu Tanzania inafanya vizuri na kuna uwezekano wa kuweza kupata matokeo makubwa kama endapo ukiweza kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Sasa hivi ukiingia kwenye daladala, nenda kwenye sehemu unaposubiria daladala, nenda popote pale unapofika utakuta kila mtu yuko busy na simu yake. Kwa hiyo unakuta kuna namna moja ama nyingine utamkuta mtu yupo Instagram, yupo Facebook, yupo Twitter, yupo sijui sehemu gani. Kwa unakuta ni yupo anakuwa anazunguka katika mitandao ile ya kijamii. Kwa hiyo wewe kama mfanyabiashara, kama biashara yako ipo mtandaoni moja kwa moja inakuwa rahisi wewe kuweza kukusanya kundi hili, kuweza kuwafikia moja kwa moja na kuweza kuwauzia ile bidhaa yako au ile huduma yako. Kwa sababu sasa hivi bwana, mtu akitaka kitu chochote kile kwa sasa hivi, cha kwanza anaingia mtandaoni kuweza kuuliza au kuweza kutafuta kuanzia bei, kutafuta taarifa au maelezo ya ile bidhaa au huduma. Kwa unakuta zote hizi anaingia mtandaoni kuweza kutafuta, either ataingia Google au ataingia katika mitandao ya kijamii kule Insta na sehemu zingine. Kwa hiyo kama mfanya biashara unakuta biashara yako haipo kule, moja kwa moja unakuta watu kama hao unawapoteza. Ile style ya kufanya biashara ya zamani kwamba naweka frame, nikishaweka frame nasubiria watu wanapita barabarani, ile kwa sasa hivi imepitwa na wakati, kwa sababu possibility au ule uwezekano wa kuweza kupata watu hawa na kuweza kupata faida zaidi, basi moja kwa moja biashara yako iko katika location ambayo kuna mzunguko mkubwa wa watu, na hizi location ambazo zina mzunguko mkubwa wa watu, gharama ya frame zinakuwa zipo juu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wewe na ambaye una biashara lakini uwezekano wa kuweza kulipa frame katika hizo sehemu na ambazo kuna mzunguko mkubwa wa watu, gharama inakuwa ni kubwa na kuja kuongezea gharama zingine zaidi katika uendeshaji wa biashara yako. Lakini kama endapo ukiweza kutumia mitandao ya kijamii, kuna uwezekano kuweza kufanya biashara tukiwa ndani kwako. Hiyo stand na ring light nimenunua kwa mfanyabiashara na ambaye anafanya biashara kwake, amezijaza tu ndani kwake, chumbani kwake ameziweka, alafu akaingia Facebook Marketplace akawa ameweka matangazo yake, ameweka matangazo yake, ameweka matangazo yake. Kwa hiyo nilipomtafuta baadaye ngaja kugundua bwana hana duka, yani unakuta yeye kila kitu kakiweka ndani kwake, lakini anakuwa anauza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unaweza kuwa namna ambavyo biashara mtandaoni inaweza kukusaidia wewe kuweza kupush biashara yako kwa kutumia gharama ndogo sana, especially ukiweza kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Tutaiangalia kiundani zaidi. Lakini kipengele kingine cha digital marketing ni search engine optimization au wanaita SEO. Sasa hii SEO au search engine optimization, tunasema kwamba hii ni njia ambayo inatumika kuweza kurahisisha ule upatikanaji wa bidhaa au huduma yako pale mtu anapokuwa anaitafuta. Yaani kuna namna na ambavyo unatakiwa uweze kuandika tangazo lako, unatakiwa uweze kuliseti tangazo lako, maneno yale na ambayo utakayoyatumia kuweza kutengeneza tangazo lako yawe ni maneno na ambayo yanaendana na yale maneno atakayotumia mteja kuweza kutafuta bidhaa au huduma. Kwa mfano, unauza viatu, alafu then kuna dada anahitaji labda viatu vya kike. Moja kwa moja anaweza akaenda Instagram au akaenda Google akaandika viatu vya kike brand fulani. Akishaandika viatu vya kike brand fulani, pale kutakuwa na machaguo yanayokuja, tunaziita pages, zinakuja za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta zile zinakuja kwa sababu zile posti zinakuwa na tunaita keywords, au yale maneno na ambayo yule mtu kayaandika pale, viatu vya kike brand fulani, labda viatu vya kike Nike na vitu vingine kama hivyo. Kwa unakuta wewe katika biashara yako kama ni muuza viatu, lazima uhakikishe kwamba katika posti yako au katika ile profile yako hayo maneno muhimu yanapatikana. Yaani yale maneno, ile lugha na ambayo mteja anaweza kuitumia kuweza kutafuta bidhaa yako, basi moja kwa moja lazima uweze kuzifahamu ili kuweza kuzijumuisha au kuweza kuziweka katika posti yako au katika profile yako moja kwa moja. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana hicho. Wakati mwingine mtu anadhani labda ukienda mtandaoni kuuza lazima uwe na followers wengi ndio uweze kupata wateja. Hapana, kuna njia kama hizo ambazo zinaweza kurahisisha wewe kuweza kufikia malengo yako mapema na haraka zaidi. Tutaiangalia namna jinsi inafanya kazi kwa sababu ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kipengele kingine ndio, yes, search engine optimization, SEO, search engine optimization. Search engine optimization. Kwa hiyo hii ni kitu muhimu sana kuweza kuielewa kama mfanyabiashara mtandaoni ili kuhakikisha kwamba posti yote na ambayo unaiweka au profile yako jinsi unavyoipangilia inakuwa na maneno muhimu au tunaziita keywords. Tunaziita keywords ambazo mteja atakuwa anazitumia kuweza kutafuta bidhaa au ile huduma yako. Kwa lugha nyepesi, elewa lugha na ambayo anaitumia mteja wako. Yaani wale wateja wako lazima uweze kuelewa. Kuna wateja na ambao wanatumia lugha na ambao wanakuwa very professional kutegemea na wao. Labda ni watafuta bidhaa na ambayo unakuta kuna namna moja ama nyingine ipo very professional. Kwa unakuta lugha ambayo wanaitumia na misamiati na ambayo inatumika inakuwa ki professional. Lakini unakuta kuna wale wateja na ambao wa kawaida, unakuta wanatumia lugha ya kawaida, na unashauriwa kabisa kwamba tangazo lolote ambalo unaliandika mtandaoni, andika kama jinsi unavyozungumza. Yaani jinsi ambavyo unazungumza kawaida, kama endapo ungekutana na mtu kuweza kumuelezea bidhaa huduma yako, basi ndivyo ambavyo nitakuweza kuandika hivyo hivyo. Usije ukaingia mtandaoni alafu kaanza kutumia lugha au kuonesha watu kwamba bwana sasa wewe una misamiati mikali sana. Hapana, utawapoteza na watakukimbia, kwa sababu unakuta watu mtandaoni wanaingia kwa ajili ya kuweza kujifurahisha au kujifunza. Sasa katika kujifunza nao umeingia sasa kuweza kutuwekea lugha ngumu moja kwa moja, tutakukimbia. Kwa hiyo tunahitaji uweze kuizungumza katika namna ambayo mtu wa kawaida anaweza kuielewa. Kwa hiyo tangazo utakalolitengeneza, post utakayoiweka, basi utumie lugha na ambayo wewe moja kwa moja mfanyabiashara au yule mteja naye pia anaweza kuielewa. Kwa lugha nyepesi, andika posti jinsi unavyozungumza kawaida. Kwa hiyo jinsi utakavyokuwa unazungumza ile kawaida ndivyo ambavyo utakuwa uandike matangazo yako vile vile. Kwa hiyo hicho ni kipengele kingine SEO tumekizungumzia. Kipengele cha mwisho tunaita ni search engine marketing na pay per click au PPC. Sasa hapa zimegawanyika. Tunapozungumzia search engine marketing, hiki tunaenda kwenye masuala ya Google moja kwa moja. Lakini tukizungumzia masuala ya pay per click ni inaingia katika Google, lakini kwa upande wa mitandao ya kijamii inakuwa ni sponsored ads. Kama kuna watu washawahi kusikia sponsored ads zile za Facebook, sponsored ads zile za Instagram na maeneo mengine. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni muhimu. Lugha rahisi. Okay, sponsored ads ni matangazo ya kulipia Facebook na Instagram. Ndio lugha nyepesi. Tunapozungumzia sponsored ads ni lugha nyepesi, I mean ni matangazo yale ya kulipia Facebook na Instagram. Tutaweza kuona namna kuweza kuyatengeneza kwa ufupi kabisa na jinsi zinavyokuwa. Kwa hiyo kunayo matangazo ya kulipia Facebook na Instagram, sponsored ads, lakini kuna matangazo yale ya kulipia kama Google na kuweza kulipia katika platform zingine. Kwa lugha nyingine wanakuja kuziita pay per click. Zinakuwa pay per click kwa sababu gani? Kwa lugha ya Kiswahili pay per click ni matangazo mguso. Matangazo mguso. Matangazo mguso. Kwa hiyo ni matangazo mguso. Na ndio matangazo mguso kwa sababu gani? Kwa sababu ni matangazo ambayo yule aliyerusha tangazo anachajiwa kutegemeana na idadi ya watu ambao watabonyeza.